Sema leo Kilolo nilifanya kazi ya ukaguzi wa hospitali ya wilaya, na mnakumbuka kwamba katika vipindi vyote vya matangazo mbalimbali Mheshimiwa Rais akizungumzia swala zima la hospitali, miongoni mwa hospitali inayotoka pale kama mfano ni hospitali ya Kilolo. Mheshimiwa Rais pale ametoa fedha na tumetengeneza hospitali nzuri sana Kilolo. Lakini nilienda kukagua kule sehemu inaitwa Nguruwe, kituo cha afya. Na Kilolo kule tumetoa fedha kwa ajili ya vituo vya afya vingapi? Viwili, Kidabaga pamoja na Ruaha Mbuyuni na ujenzi wa hospitali ya wilaya. Binafsi niseme kazi zote nimefurahia kwa mkoa wa Iringa, kazi zimeenda vizuri. Hili moja lazima nikiri kwamba nimefurahia, nimeridhishwa na kazi zimeenda vizuri. Isipokuwa maelekezo yangu, mkoa wa Iringa umepata fursa ya ujenzi wa hospitali tatu: hospitali ya Kilolo, hospitali ya Mufindi na hospitali tunayojenga kule Pawaga Iringa DC. Kilolo nimetoa maelekezo leo, hospitali ile nataka by Jumatatu iweze kufunguliwa. Na hapa nimekuja nimesema maelekezo yangu ni kwamba hospitali hii by Jumatatu iweze kufunguliwa. Lakini niwaelekeze wakurugenzi wote katika mamlaka za serikali za mitaa, eneo zote tuliotenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa hospitali zile 67 za awali, wiki ijayo, Jumatatu ijayo, na maana ninapozungumza ni tarehe ngapi? Tarehe 8 mwezi wa 6. Nataka hospitali zile zianze kuanza kutoa huduma, angalau zile huduma za nini? Za awali, wakati tukisubiri huduma zingine. Kwa hiyo hospitali zote sitaki kuona kuna miradi ambayo imekamilika lakini haijaanza kufanya kazi. Kwangu mimi naona sio sawa sawa. Na niko katika ziara. Ziara yangu inaenda kugusa mikoa 8. Leo hii niko hapa Iringa, kesho nitakuwa Rukwa, kesho kutwa nitakuwa Katavi, siku inayofuata nitakuwa Kigoma, siku inayofuata nitakuwa Bukoba, siku inayofuata nitakuwa Chato, na siku ya mwisho nitakuwa mkoa wa Tabora. Maeneo yote sitaki kukuta hospitali yoyote ambayo tumeweka fedha kuna vichaka katika hospitali hizo. Huko ninakopita nataka hospitali zote nikute zimeandaliwa kwa ajili ya maandalizi ya wiki ijayo zianze kutoa huduma, especially huduma hata huduma ya nje kuanza kutoa katika hospitali hizo.